Naam, la haula mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai unapata sauti hii vyema kabisa, mia wako Charles Wanjala. Hivyo basi wahenga husema kwamba siku ya nyani kufa basi miti yote huteleza. Na hivyo basi tuliona kwamba jana katika uwanja wa Manchester United saa 5 dakika 15 Manchester United waliweza kufanya mambo ainati, waliofanya miujiza ambayo kwa kweli kwa historia haijawahi kuandikwa. Timu ya Manchester United iliweza kupata ushindi ya mabao 9-0. Iliweza kupiga timu ya Southampton. Kwa kweli ilikuwa ni mambo ambayo kwa kweli watu wengi mpaka sasa wanajiuliza. Tunaona kwamba ilikuwa ni tarehe tu 2 jana, ambapo ilikuwa Jumanne usiku, waliweza kusakata mpira vilivyo, na hivyo basi walipata ushindi wao. Katika dakika ya 4 tunaona kwamba timu hii ya Southampton iliweza kupata kadi nyekundu baada ya mchezaji kucheza vibaya kabisa na kumuumiza McTominay. Na hivyo basi referee naye hakusita, na hivyo basi alimpatia kadi nyekundu. Na katika dakika 25 Manchester United walijitahidi vilivyo na kuweza kupata bao la kwanza kutoka kwa mchezaji huyu defender Wan-Bissaka. Tunaona kwamba pia basi mpira uliendelea vizuri kabisa, na hivyo basi katika dakika hiyo hiyo 32 tunaona kwamba basi pia Marcus Rashford aliweza kutia mkwaju ndani baada ya kuweza kupata cross nzuri katika mchezaji mwingine wake mzuri zaidi Cavani, na hivyo basi akamalizia bao la pili. Hivyo basi mpira uliendelea hivyo hivyo basi, na katika dakika ya 39 tunaona kwamba pia basi tena Rashford aliweza kupeleka cross nzuri kabisa, na hatimaye huyu mlinda lango ama tuseme kwamba mchezaji katika timu hii ya Southampton aliweza kujifunga na hivyo basi kupatia ushindi Manchester United bao 3-0. Hivyo hivyo basi mpira basi uliendelea pia hivyo hivyo tu. Katika dakika ya 44 basi tena Manchester United waliweza kufunga bao la 4 kutoka kwa mchezaji mzuri kabisa Edinson Cavani. Basi mpira uliendelea vivyo hivyo na wakaenda katika halftime ama katika kutulia kiasi katika dakika 15, na baadaye waliweza kurejea uwanjani. Basi mpira nao basi uliendelea vilivyo. Tunaona kwamba timu hii ya Manchester United walikuwa na nguvu zaidi, manake tunaona kwamba timu hii ya Southampton walikuwa watu 10 peke yao kwa sababu ya kadi nyekundu. Katika dakika ya 62 tunaona kwamba Martial baada ya kuingia ndani aliweza kufunga bao la 5, na hivyo basi alifanya timu hii ya Manchester United kuwa na ushindi kabisa. Tunaona kwamba bao hilo la 5 alijikaza vilivyo na akaweza kuweka mkwaju ndani zaidi. Hivyo hivyo basi mpira pia basi uliendelea kabisa, na katika dakika hiyo hiyo 69 McTominay baada ya kupata mpira vizuri hakusita, aliweza kumalizia bao la 6, na tunaona kwamba waliendelea vivyo hivyo, na katika dakika ya 80 na ngapi, dakika 82 tunaona kwamba timu ya Manchester United basi tena waliweza kucheza vilivyo na Martial aliweza kushika mpira vilivyo. Wakati ambapo alikuwa anaelekea kufunga aliweza kuangushwa chini na huyu ambaye ni mchezaji wa Southampton ambaye alijifunga, alimchezea huyu Martial vibaya zaidi, na tena referee hakusita akampatia kadi nyekundu. Na hapo hapo basi tena referee akaamua kupitia kwa VAR, akaamua kwamba aweze kutoa kadi nyekundu na kupeana pia timu ya Manchester United penalty. Na hivyo hivyo basi tunajua kwamba timu ya Manchester United kama kawaida Bruno Fernandes hupiga penalty zote, na hakusita basi aliweka bao la 7. Katika dakika 89 tunaona kwamba tena Martial aliweza kucheza vilivyo na kuweza kuweka tena bao la 8 katika dakika 89. Manchester United walipata ushindi jana, na hivyo basi tunaona pia wakaongeza dakika ngapi? Dakika 3. Katika dakika 93 sekunde imebaki ngapi? 15 peke yake timu mpira kuisha. Tunaona kwamba tena James aliweza kumalizia bao la 9, na hivyo basi Manchester United walipata ushindi wa ajabu kupiga timu ya Southampton mabao 9-0. Hivyo hivyo basi timu ya Manchester wanaendelea kushika ligi nambari ya pili katika EPL wakiwa na points au pointi 40 na ngapi? 44, bao 19. Tunaona kwamba timu ya Manchester City wana point 44 na mabao 20.
24. Hivyo basi leo pia wanataka kucheza, hatujui watendaje basi na timu hii ya Burnley, lakini tuache tuwatakie mema. Hayo basi imekuwa tu ni spoti, taarifa hii ya mchana. Mie wako Charles Wanjala, basi Mola akinijalia basi tena kujalie, tukutane tena, ila hatimaye ni kuarifu jinsi spoti na jinsi mpira wa kandanda unavyoendelea katika EPL. Swadakta.